By the way, kwa wale ambao mfahamu kabisa ni kwamba siku ya jana ilikuwa ni birthday party ya mtoto wa ABDUKIBA kutokea pale KingsMusic Records. Bana, kwa wale ambao mfahamu kabisa ni kwamba msanii ABDUKIBA of course bana ana mtoto wake ambaye anafahamika kwa jina la NuratKiba, na ndio huyu ambaye of course unamwona right now kwenye skrini yako. Of course ni mtoto ambaye mama yake mzazi ndio huyu ambaye unamuona kwenye picha hii ambaye of course yuko na mtu mzima Ali Saleh Kiba, lakini pia akiwa na mwanae huyo NuratKiba of course, na unaweza ukaona sasa ambavyo hizi ni picha ambazo zilipigwa katika sherehe hii ya mtoto huyu NuratKiba. So siku ya jana mtoto huyu mtu mzima ABDUKIBA of course bana alikuwa anasherehekea miaka 5, au sio? Nikimaanisha kwamba anasherehekea siku yake ya kuzaliwa kufikisha miaka 5. Lakini pia watu wengi huenda walikuwa wafahamu kwamba mtu mzima ABDUKIBA na mtoto wake huyu ambaye of course amefikisha miaka 5, lakini pia na huyu ndo mama yake mzazi huyu ambaye unamuona yupo na mtu mzima Ali Saleh Kiba ndo mama yake mzazi wa mtoto huyu ambaye of course alizaa na mtu mzima ABDUKIBA kutoka kwenye game ya muziki wa Bongo Flava. So mtu mzima ALIKIBA pamoja na timu yake nzima of course ya KingsMusic Records ni miongoni mwa watu ambao of course wameshow love, lakini pia kumtakia maisha marefu mtoto huyu wa mtu mzima ABDUKIBA, ambapo mtu mzima ALIKIBA kupitia social network of course aliweza kushare baadhi ya picha ambazo of course zikimuonesha mtoto huyu akisherehekea siku yake ya kuzaliwa pamoja na mama yake mzazi na ndugu kaza kaza, watoto wa karibu ambao wapo na ushikaji na mtoto huyu of course. Kisha akaambatanisha na maneno ambayo alisomeka kwamba anamtakia maisha marefu, lakini pia anamtakia elimu ya dunia, lakini pia na elimu ya ahera, au sio? So ALIKIBA ni miongoni mwa watu ambao of course wamemtakia maisha marefu mtoto huyu, lakini pia wamemtakia mtoto huyu aweze kuwa na elimu, nikimaanisha elimu ya kawaida, lakini pia aweze kufanikiwa katika elimu yake ya dini. So unaweza kuona sawa ambavyo Ali kama Ali anaheshimu dini yake, lakini pia anawishi watoto wake, lakini pia watoto wa ndugu zake kama huyu ABDUKIBA waweze kuifahamu elimu ya dini. Na unaweza ukaona kwamba ALIKIBA ni miongoni mwa artist ambao naweza nikasema wana hofu sana ya Mungu, nikimaanisha kwamba ni msanii ambaye tumeona amekuwa sana akibaki katika misingi yake. Ukizungumzia msanii ambaye of course hana tattoo, hajachora tattoo, lakini pia amekuwa aendi na trending ya style za nywele. Ni msanii ambaye tunaona yuko very simple, ana shape kawaida, lakini pia tumeona hajichori matatu kama wasanii wengine. So ni artist ambaye tunaona of course amekuwa na hofu ya Mungu, na ndio maana anawishi hata watoto wao waweze kuwa na hofu ya Mungu, wasome elimu ya dunia, lakini pia wasome elimu ya dini ili waweze kumfahamu Mungu. Lakini pia we pia ni miongoni mwa watu ambao of course umekuwa ukimshabikia mtu mzima Ali, lakini pia umekuwa ukifuatilia lifestyle yake. Unaweza ukashare maoni yako hapo chini katika sehemu ya comment section of course, pia ukimtakia maisha marefu mtoto huyu wa official ABDUKIBA kutokea pale KingsMusic Records. Bana, langu jina naitwa Christboy_TZ. Unaweza kunifollow kwenye kurasa zangu za social network mini Facebook, Instagram, also Twitter, lakini pia usisahau kutufollow kwa jina la BongoMedia1. Bana, bye bye, see you next time.